Wapya kabla hawajaanza kutumia umeme lazima tutoe elimu juu ya matumizi ya umeme, lakini pia tunawafundisha nini kifanyike katika nyumba zao wakati wa kusuka na nini kifanyike ili kujikinga na radi wakati wa kusuka na vifaa gani watumie ili kuweza kutumia umeme sahihi kwa wakati sahihi.
Tayari mkandarasi ameshafanya shughuli mbalimbali, ameshasimika nguzo, ameshavuta nyaya, baadhi ya maeneo tayari kuna wateja wameshaunganishwa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wale wengine ambao bado sasa angalau basi na wenyewe waweze kufanya wiring.
Ni namna gani waweze kuishi na huu umeme katika upande wa usalama, ni namna gani waweze kutumia umeme kwa faida, kwamba wasitumie umeme kwa hasara. Kwa hiyo tunawapa maelekezo na kuwaelekeza namna njema ya kuweza kuepukana na watu ambao sio wazuri, hasa ambao kwa jina maarufu tunaita visho.
Tumefurahi sana na umeme, tumefurahi mno. Yaani tunategemea kwamba sijui uje kesho, sijui uje, yaani tuna haja mno na umeme kwa kweli. Tuna tatizo la umeme, tunapata tabu, hata sola zetu zinazimika, maana sasa muda huu ni mvua, zinazimika, lakini umeme, yani tunafurahi ajabu, yani tunataka kama tungewabeba watu wenye umeme hao.
Pia tumejipanga kama kata kuhakikisha miundo mbinu ya umeme yote ambayo iko ndani ya kata tunaitunza vizuri na maeneo yote ambayo nguzo zimepita.